Kwa jitihada hii. Kwa maana nyingine ni kwamba wanatuandalia mazingira mazuri ya kuweza sisi kama taasisi za fedha kuwawezesha wafanyabiashara ambao bado hawajawezesha biashara zao. Ninawashukuru sana na asanteni sana.
Kwa majina naitwa Moses Jordan. Mimi ni afisa uhusiano, nipo hapa kumwakilisha branch manager wangu wa Azania Bank. Amepatwa na dharura kidogo, kwa ikabidi nifike nimwakilishe. Jamani, Azania Bank niseme kwamba ni benki ya kazi, na mimi niko hapa pia kuomba kazi. Sisi hatuwezi kataa kazi, yaani mkileta kazi sisi tunafanya kazi. Jamani, niko chini yenu, nimekuja hapa kuomba kazi. Mtanipa kazi jamani? Mtanipa kazi? Jamani, nawakaribisha sana Azania Bank, tuko pale Mlimani Hotel. Wafanyakazi TRA na wafanyakazi wote kila sekta, jamani, nawakaribisha sana Azania Bank. Nitakuwa mchoyo fadhila ikiwa sitatoa shukrani zangu za dhati sana kwa TRA kufanikisha kitu kama hiki. Mchango wetu na dawati la uwezeshaji ni kwamba mteja wote ambaye anahitaji kupata mkopo, basi lazima biashara yake iwe imerasimishwa, kwa maana kwamba awe ni mlipa kodi. Yaani hicho ni kigezo kimojawapo kwa upande wetu kama Azania Bank. Yaani kiufupi, huwezi kukopesheka kama wewe hujawa mlipa kodi. Jamani, mimi sio mwongeaji sana, nawapenda sana.
Asante, asante sana afisa mahusiano huyu anamwakilisha meneja wa tawi la benki ya Azania hapa Njombe. Sasa nimuite.
Mbona mnaongea kama mmechoka hivi? Mi kwa majina naitwa Catherine Itembe, ni afisa mahusiano pale NBC Njombe, na nipende kutoa shukrani kwa TRA kwa kuanzisha ili dawati maalum kwa ajili ya wafanyabiashara, maana kupitia hapa kazi lazima itaendelea. Na nipende kusema kwamba NBC tuna product za kila sekta, wafanyabiashara wa chini, wa kati na wa juu, na hata makanisa pia tuna product zenu pia, hatujaacha. Nashukuru sana mgeni rasmi na nawakaribisha pale NBC Njombe. Tuna vitu vizuri, msikose.
Asante sana dada yetu kutoka NBC. Sasa nimuite meneja wa NMB, Benki ya Wananchi.
Kodi yetu alikwa wote, assalamu alaikum. Habarini za mchana. Mimi kwa majina naitwa Anthony Gwasoni, ni meneja wa NMB tawi la Njombe. Nawashukuru sana na mimi pia na niwapongeze kwa kufungua dawati hili. Limesema kwamba lengo lake ni kuwatambua, kuwaelimisha na kuwawezesha. Tunafahamu wale wakubwa walikuwa wanatambulika, ila wadogo walikuwa hawatambuliki. Ila ni kama sisi tuliwatangulia kidogo, tulianza kuwatambua. Kwa hivyo tunawashukuru kwa maana tutakuwa tunazungumza lugha moja sasa. Na sisi tukiwa tunawatambua, maanake tutazungumza lugha moja kwenye mikopo tutakayokuwa tunawapa au kwenye huduma za kibenki ambazo tutakuwa tukiwapa, hatimaye tutalisogeza mbele taifa letu. Kazi itaendelea, si ndivyo? Kwa hiyo niwashukuru sana, nisiwe mwongeaji sana. Tuna mikopo ya wajasiriamali wadogo kabisa ambayo tunaitoa kwa kuanzia 7% na mikopo inaenda mpaka milioni 4, wale wadogo kabisa, haina dhamana yoyote, na mikopo hii inatolewa ndani ya muda mfupi.
Kama hauna kipengele, labda uje nacho wewe mwenyewe hicho kipengele. Sawa. Kwa tunaitoa ndani ya muda mfupi sana, siku zisizozidi siku 4, ukija unapata mkopo. Mkopo hauna dhamana, riba 7%. Karibuni sana wafanyabiashara ambao mlikuwa hamtambuliki. Asante sana.
Okay. Sasa nimuite mwenyekiti wa jumuiya wa Machinga. Umesikia hapa? Si ndio bwana, njoo.
Oko Fabian Ngole ni kama ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga mkoa wa Njombe. Mimi nipongeze kwa upande mwingine wa TRA kufika sehemu sasa kuanza kutuhusisha na sisi mambo ambayo inatakiwa na sisi tuweze kufika kipindi tuanze kuchangia taifa letu kwa kupitia si wafanyabiashara wadogo wadogo. Mgeni rasmi, nimeshukuru sana jinsi hata mabenki yetu yanavyozidi kujinadi mmoja mmoja. Labda tulikuwa tunapendezewa sana, kwa mfano tuna soko kuu la Njombe, pale kuna wamachinga, wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga. Soko kuu la Njombe limerasimishwa rasmi, manake wanatambulika kirasmi. Nikichukulia hata stendi mpya, nina wamachinga wangu pale wapo waliorasimishwa rasmi. Nilikuwa ninapenda kama mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na meneja wetu wa mkoa, ingetupendeza na sisi tuanze kuchangia kama tutaweza kunufaika kwa kipao mbele katika hizi sekta mbili nilizotaja, la soko kuu Njombe na stendi mpya. Hapo wakaanza kutunufaisha sisi, tuko tayari, hatuna shida kulipa kuchangia mapato kwenye serikali yetu, maana serikali tunaipenda na kazi inayoenda nayo tumeikubali, hatuna shida. Niombe tu labda kuwa maneno ni kweli wanaweza kuongea, lakini vipengele vya kupata kipao mpaka sisi tukakopesha pana changamoto kidogo. Kuongea kweli tunaongea, ila pana changamoto ni kidogo. Sasa kama mnataka kodi ya kwetu hatuna shida, fedha sisi kutoa hatuna shida. Hebu mjaribu kwanza kutupiga na sisi jeki. Sisi pale kwa mfano hapo nawekea somba kwa sababu tuko kwenye kikao nyeti hiki. Ni kikao nyeti, unakuja pale kwangu mimi, pale mezani pangu mimi, pale sokoni, japo wanasema sio sheria na ni kanuni na utaratibu uko nchi nzima. Pale nilipo pale mimi ukitaka kunitoa ukaja ukasema bwana, unaonaje hii nafasi hii, hebu nikuachie mimi chochote ili wewe uweze kuendelea na mambo mengine mengine na mimi nibandikwe hapa. Sio chini ya milioni 8 kunitoa pale, kwa sababu sio hatujaona, tumeona. Mimi ni mwenyekiti, kuna vitu vinafanyika, mimi ndio mengine ninaona kwa macho yangu mimi yakitendeka. Mtu anahama, ametumia gharama zake, lakini sio ni shilingi 200 kumuoa mtu. Ni sawa na Dar es Salaam walikuwa wanaongea pale, wamesema kilemba tu cha kumtoa mtu, wenzetu wamefika milioni 150. Sasa sisi hapa sokoni hapa ukitaka kunitoa mimi pale sio chini ya milioni 8. Kuna wengine wa sekta sehemu fulani, yani kona kona fulani fulani, sio chini ya milioni 4, milioni 3. Sasa kwa nini msishindwe kutuwezesha kutukopesha shilingi milioni 2, namna ya kutunyanyua, kutukopesha shilingi milioni 1.5, milioni 3, wakati thamani nilionayo mimi pale, kile kitu kinachonithaminisha mimi pale ni cha kiwango kikubwa kuliko mnavyotarajia nyinyi, mpaka mnataka mwenye leseni. Leseni lenyewe unakuta mtu mwenyewe kabiashara. Nawekea mfano tu, ukija mimi pangu pale unaweza kuona yule mnayemkopesha yule na mtaji nilionao mimi, unakuta kabisa kuna utofauti mkubwa, lakini sisi tunasema nyinyi hamkopesheki. Ila huyu mwenye duka kwa vile ameweka kamlango anapoduka, mnasema huyu anakopesheka kwa vile na mlango. Kumbe mkituwezesha sisi tunalipa kodi, hatuna shida. Njooni pale kwa kipengele kama kinavyokaa vikao, lakini tukiona na sisi matunda yanayotoka kwenu kama serikali yetu tutalipa kodi. Asante. Mimi naitwa Oko Fabian Ngole, asante sana.
Asante sana mwenyekiti.
Mwenyekiti wa jumuiya wa machinga wadogo wadogo hawa kabisa ameeleza kufurahishwa na uanzishwaji wa dawati hili maalum la uwezeshaji wa biashara, lakini na mipango ya mabenki. Sasa nimwite mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara kwa mkoa wa Njombe, kaka yangu Pangamawe, karibu. Karibu sana. Dakika 2, tumia jukwaa hili kuwaeleza hadhira hii mambo yako uliyokuja nayo hapa.